Kwenye biashara yako huuzi, anza kutamka mauzo, anza kujiona unauza, tamkia biashara yako. Wachawi wenzetu wanaenda kuloga kule kwa waganga, huo wananena. Si unaona hata wakienda kufanya kwenye njia panda, sio wakienda kufanya vitu gani, wanatamka, wanawaita watu. Mtu akitaka kumloga mtu anamuita mtu. Kwa even wewe unaweza kutoka kwenye situation ulionayo kama utajua thamani iliyopo kwenye kinywa chako. Cha pili, mawazo. Acha kujiwazia mambo mabaya. Biblia inasema awazavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Lakini pia Biblia inasema mawazo yanaonyesha mawazo yani kimtokacho mtu ndicho kimjazacho. So that means mawazo yako ndiyo yatakayotoa, mawazo yako ndiyo yatakaye speak kitu gani ambacho unakitaka. Kwa hiyo ili uweze kupona kwenye kinywa, anza kubadilika mawazo, anza kuwa positively, anza kuwaza vitu vizuri, ili unapotoka kujinenea unaamini. Mabadiliko ya mtu hayaanzi mwilini, mabadiliko ya mtu yanaanza